Akitoa taarifa kwa kamati ya habari ya Baraza la Wawakilishi huko ZBC Pemba, mkurugenzi huyo amesema shirika la ZBC hivi sasa limekuwa na mipango mingi na linashirikiana na taasisi za utumishi na fedha ili kuona kwa shirika hilo linaimarika na kujiendesha kama yalivyo mashirika mengine.
Tuna mipango mingi ambayo tunashirikiana na Kamisheni ya Utumishi wa Umma kupitia pia utumishi wa umma, na tayari tumeshafanya study mbalimbali kwa kushirikiana na Chuo cha Usimamizi wa Fedha CHUAKA kuweza kuona jinsi gani tunaweza kuliendesha shirika letu kama mashirika mengine, ikiwa pamoja na kuwapatia motisha wafanyakazi, ikiwa ni swala pia la kuongeza vyanzo vya mapato, wafanyakazi kuongeza wale ambao watakuwa na taaluma.
Mwenyekiti wa kamati hiyo ambaye pia ni mwakilishi wa jimbo la Kitope, Mheshimiwa Ali Suleiman Shihata, ameipongeza serikali na uongozi wa ZBC kwa kufanya na kuendelea kufanya mabadiliko katika upatikanaji wa habari pamoja na kulitaka shirika hilo kuongeza vitendea kazi na kuboresha maslahi ya wafanyakazi wake.
Tunampongeza Mheshimiwa Rais wetu Dr. Shein kwa kazi kubwa aliyofanya na mkurugenzi ukasimamia kupitia wizara kwa juhudi yenu ya pamoja mpaka shirika likawa lina mwelekeo wa kileo. Vitendea kazi bado vya television, wapiga picha wetu hawana vitendea kazi vya kutosha. Hili linaturudisha nyuma na linarudisha nyuma. Vitendea kazi ni jambo muhimu, na vitendea kazi ndio ujasiri wa kupata habari wakati wa mabadiliko.
Mapema kamati hiyo ilitembelea taasisi ya Wizara ya Habari pamoja na kuwafariji wasanii na wanamichezo. Jitihada Abdallah, ZBC.